Naam, hujambo na karibu, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Siku ya nyuma nilikusogezea taarifa ambayo aloitoa kamanda wa jeshi la polisi Jumanne Muliro. Alisema kuwa video za ambazo zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha watu wamefariki dunia katika nchi ya Tanzania, lakini pia vile vile watu wakionekana wamepigwa risasi, wengine kujeruhiwa. Alisema kuwa video hizo hazina uhalisia wa muda na picha. Kwa mantiki hiyo, kwa maana halisi ni Jumanne Muliro ambaye ni kamanda wa jeshi la polisi, yeye amethibitisha kuwa video hizo ni AI, yani artificial intelligence. Sasa siku ya leo shirika la utangazaji wa habari BBC limeamua kumjibu kamanda Muliro kwa kuonyesha ushahidi wa kutumia satellite. Yani wameona tu kutumia kamera za kawaida za chini kama jeshi la polisi kiongozi wao amesema kuwa video hizo hazina uhalisia wa muda wala saa, basi video hizo ni AI. Basi wao wameona bora watumie satellite ili kuweza kupata uhalisia wa video hizo. Mchambuzi wa BBC amechambua vingi sana kupitia video ambayo iliyopostiwa na shirika la utangazaji BBC akisema kuwa video za Tanzania zinaonekana kabisa ni video halisi, kwani ingekuwa satellite zenyewe zimeshindwa kupata video hizo, basi tungekubali pia wote kusema kuwa video hizo hazina uhalisia wa picha na muda, lakini kwa kuwa video hizo zimethibitishwa na satellite kutoka nchini Tanzania, basi video hizo zina uhalisia wa eneo husika. Pia vile vile ametaja maeneo mbalimbali kulingana na picha na matukio hayo ambayo yaliyojiri, kwani wameendelea kuposti maeneo mbalimbali ambayo yameonekana watu wakipoteza maisha, lakini pia vile vile wameonekana watu wakijeruhiwa. Kupitia satellite picha zote zimeonekana kwa watu wakiwa vitendo ni vya kweli kabisa. Mtazamaji huyo amesema, nimepata kutizama mamia na maelfu ya watu waliokuwa wakiandamana kwa kukimbizana, lakini pia vile vile katika video hizo hata satellite ilipata gari nyeupe ambayo ilikuwa ikitembea katika mitaa mbalimbali kutafuta raia, lakini pia vile vile kuwamiminia risasi. Lakini shirika la BBC limefanya jitihada zote kupata vyombo vya usalama kutoka nchini Tanzania ili kuthibitisha azma hiyo, lakini bado wao wenyewe hawakupata nafasi hiyo katika kupata ukweli wa matukio hayo. Mtangazaji huyo amesema, tumethibitisha baadhi ya video hizo kwa kutumia picha za satellite na kulinganisha maeneo. Aidha, video hizo zimesambazwa zikionyesha miili ya watu waliopigwa risasi, majeraha katika sehemu mbalimbali za miili na vikosi vya usalama vikilenga raia wiki ya uchaguzi mkuu nchini humo. BBC aidha imesema kuwa bado inaendelea kufuatilia matukio haya, lakini kubwa zaidi wanaendelea kufanya mawasiliano ili waweze kupata vyombo vya usalama mbalimbali. Lakini BBC ilipata Mtanzania mmoja na kwenda kuzungumza naye, lakini huyo Mtanzania amekataa kabisa tajwa jina lake wala kuwasema wapi alipo, kwani hakika anahofia usalama wake. Kwa hiyo usalama wa raia katika nchi ya Tanzania umekuwa mdogo mpaka Watanzania wanashindwa kusema kile ambacho kilichojiri nchini kwao. Mtu huyo amesema kuwa mimi nilitoka katika shughuli zangu za kila siku na nikaenda katika nyumba ambayo nilokuwa nikiishi, lakini ndugu yangu alisahau kununua mahitaji muhimu, hivyo akaomba atoke ili aende akanunue mahitaji muhimu, kwani tungeshindwa kukaa ndani bila ya kuwa na chakula. Hapo ndipo alitoka, lakini alipotoka tu tukasikia milio ya risasi. Hapo ndipo na sisi tukaamua kutoka na kwenda kuangalia kipi ambacho kilichojiri. Je, tujue kama ni ndugu yetu au ni mtu mwingine? Lakini tulivyofika tu tukakuta ni ndugu yetu, lakini kabla hatukumpa msaada wowote, mwenzetu mwingine naye alipigwa risasi. Hivyo na sisi tukaamua tukimbie kwa kuhofia usalama wa maisha yetu. Na baada tu kukimbia, basi hali ilivyotulia ikatubidi turudi Na tuliporudi hatukumkuta yule wa kwanza wala huyu wa pili. Yule wa kwanza tuna hakika kabisa alikuwa ameshafariki dunia, lakini huyu wa pili alikuwa amejeruhiwa, naye hatujui wapi alipo mpaka hivi sasa. Hiki ndicho ambacho kilichojiri katika shirika la utangazaji BBC. Wao wamethibitisha ukweli wa mambo yote. Sasa kama kawaida yetu, pindi tutakapomaliza kukusogezea taarifa, basi tunaenda moja kwa moja kupata maoni ya wadau mbalimbali. Nikianza nao kwanza akasema Muliro uko alipo anatamani BBC ilipuke moto. Huyu mwingine akasema aibu kwa media za Tanzania. Lakini kuna mwingine akasema Isaya 41 aya ya 40, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Huyu mwingine akasema sema kimeumana. Huyu mwingine akasema wanywa damu wanaendelea kuteuana tu, wana ile slogan yao, tutawaua, tutaongeza mitandaoni, mwezi tu watasahau. Huyu mwingine akasema kuna kiumbe inasema hii ni AI, basi ninyi Mungu awabariki, kwani hakika mmeweza kutuambia ukweli hata wa satellite. Basi kama kuna satellite ya AI waseme pia. Huyu mwingine akasema waliosema ni AI wanajisikiaje hivi sasa? Huyu mwingine akasema huo ulikuwa sio uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi na uuaji. Huyu mwingine akasema uzuri ukweli huwa haukawii kuwa ukweli. Huyu mwingine akasema video za bongo zipo bize na mapambano ya wabongo wanazifuatilia kweli kweli. Huyu mwingine akasema yani unaweza sema ndoto kumbe ni kweli. Du, hii historia imeumiza mioyo ya watu wengi mno. Huyu mwingine akasema wanasema AI, je ni kweli? Huyu mwingine akasema media zetu kama toilet paper. Lakini kuna mwingine akasema hizo AI msibishane na teknolojia yetu. Huyu mwingine akasema ofa. Lakini huyu mwingine akasema pole sana kwa wanafamilia waliopoteza wapendwa wao Oktoba 2025, Oktoba 29. Na wewe unaweza kutuandikia maoni yako kufuatia hiki ambacho kilichojiri. Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea kuwa karibu nasi ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali.